Kwa nini title deed takes that long kutoka? Give us ukweli mtupu. My names are Njogu, a land surveyor. So ukweli iko hivi, title deed ujue tu, tuache kuwa na a myth ama narrative ati title deed, ati kuna shamba ambao haina title deed. Hakuna shamba ambao haina title deed. Alafu tuache kuwa narrative ati hapa watu hawaezi pata title deed hii area, title deed huanga hatupati. So hiyo ni narrative. In the Uhuru government, title deed kuna shamba ambazo block hazikuanga na mother title, na in the Uhuru government waliensure wamerectify zile block ambazo hazikuanga na mother title, waliweza kurekebisha. Pia watu ambao wa Taita Taveta na other areas wanaweza sema kuna shamba ambazo zao hazikuanga registered. In Western Kenya kuna shamba hazikuwa registered, na in the Uhuru government waliweza kuregister shamba zote. Alafu pia in the Taita Taveta na Kilifi kuna shamba ambazo huko hazikuanga adjudicated. Adjudicated ni hazikuwa zimewekwa map. Surveyor hakuwahi tembea huko, na surveyor wa serikali alikuja na akajaza hizo karatasi. So nataka kukupea 5 reasons kwa nini shamba title deed ina taking long. The first thing title deed you taking long ni unakuta kuna zile kampuni za kitambo ambazo zilikuwa zinajiita Sacco ama United Corporation. Hizo kampuni zilifanya a lot of mess kwa sababu walikuwa nauzia watu shamba, wanakupea ballot ama unaambiwa shamba yako umepewa share, alafu after kupewa share ama unaambiwa that umepewa nini, umeandikwa kwa green card. Kuna shamba ambazo watu wanasemanga kwa green card umeandikwa, na hiyo si ukweli, si ufafanuzi, kwa sababu green card huwa inajazwa na land registrar. So one of the challenges wakati hiyo Kenya hatukuanga na systems. Sasa juu hatukuanga na systems, ndio ulikuwa unakuta wale ni wazee wa kijiji walikuwa wameshikana, ama wakulima wa kahawa ama wakulima wa pyrethrum wanashikana, mazao yao ikitoka wananunua shamba. Wakinunua shamba ndio wanagawana, wakiwagawana hawakuenda in the legal process ya kumalizia, na ndio maana unakusikianga niko na ballot, lakini kama kesi yako imefika hapo, ukiwa pata namba ya Njogu Surveyor naweza kuprocesia kuitoke kutoka hiyo ballot, kutoka hiyo share, tuweze kuiregister na itokee title deed. Reason ya pili kwa nini title deed huwa zinakawia ni unapea mtu tunaita quack. Huyo si surveyor. Ama anakuwa mtu anajifanya surveyor na hana cheti na hana documentation zake. Wakati anaenda pale kwa pale approvals, especially approvals za director of survey, director of survey wanamuuliza, wewe ni nani? Umetumwa na nani? Anajieleza. Kama alikuwa broker ama hakuwa na document zake kama surveyor ambaye amedhibitika na ameheshimika na amehitimu, ataambiwa na director of survey, enda ulete huo client wako, kwa sababu hatuwezi approve kitu ambayo mtu hajafika. Lazima ni ndio maana kila kitu iko regulated. Tunapatana? So hiyo ni ujumbe, ujue unapeanga mtu ambaye, na ndio maana one of the reasons ya kujua mtu si surveyor ambaye amehitimu, angalia tools zake. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tena angalia gharama. Gharama ni kitu ingine. Utakuta kitu cha surveyor anakuitisha hizi pesa, huyu mtu hata ako willing hata kuchukua one eighth of that, kwa sababu hana license, si registered na hana documentation zake. Sasa ako yeye bora yake tu mpatie pesa, na ndiyo maana kila mtu kwa DM anakujanga ananiambia sasa ni miaka 3 title deed imekawia. Hakuna kitu kama hiyo. The other thing, reason title deed hukawia huwa inategemea kama ni normal bond ama special bond, lakini hizo huwa hazikawii more than hiyo, inaleta tu difference ya one month. Kama ni normal bond tunasema ni one day in a month. Kama leo nikirekodi vida tuko on date 15th September. 15 September, kama let's say special bond kesho asubuhi ya leo it's on a Monday.
Kama leo kuna special bond alafu ukuje saa 8 na ni normal bond ambayo inatendeka kwa district only one day in a month, so itabidi nimekuambia lazima tutege next month siku kama hii. So ndio maana utapata title deed yako itakawia one month. Ujue title deed huwa inatokea from 1 to 21 days. Hii ndio maana. So unaweza kuta yako sasa zile 21 days tutaongeza one month. One month tunategemea approvals ya Land Control Board. Hiyo ni reason number 3. Reason number 4, title deed inaweza kawia, unaandika survey, unapea surveyor ambaye hajui process. Na ndio maana Njogu Surveyor nakujanga hapa na kueleza service process zote vyenye title deed umepotea tunafanya nini, green card tunafanya nini, ili ukipata huo mtu ana ujuzi ndio unanipea kazi. That is why nakuja hapa civic education kwa TikTok, na ndio maana nasemanga TikTok ni civic education one on one. Hiyo inaitangwa consultation, na ndio maana unakuta nikichukua call yako utabidi nimekuambia ulipe 500 ili tuwasiliane, juu hiyo ni intellectual property yenye pia sikupata free. So hiyo ni reason number 4 kwa nini title deed huwa zinakawia. Sasa reason number 5, the reason why title deed huwa zinakawia, tumesema ya kwanza tumesema ni zile housing agent, zile housing cooperative za kitambo. Unakuta hata wenye walikuanga kwa hiyo kikundi sasa wote wamekufa, so inakuwa ngumu sana kuprocess title deed kama hiyo. Another thing tumesema ni a quack ambaye si huo si surveyor. Huo si surveyor, unapea kazi yako a quack, hujafuata due diligence, hujui kama ana karatasi, hajahitimu, hataweza kufanya hizo approvals. Tumepatana? So after hivyo, the reason number 3 nimewambia inategemea kama ni normal bond ama special bond. Normal bond, lakini hiyo delay yake huanga ni 1 or 2 months. The other reason number 4 tumesema ni surveyor ambaye hajui the process. Kwanza process kama za cadastral ama process ya kutoa ballot, kutoka ballot paper ama allotment letter ikuwe title deed. Hiyo ni maneno watu wengi wajui, na Njogu Surveyor ako hapa. As long as ukuje nini nini, mimi my model wanga iko hivi: kwanza piga simu, lipa hiyo 500, tuelezane, nikueleze. Tukikueleza then kama unakuja ofisini ndakuambia kuja na hii na hii na hii. Ukikuja ofisini ndaweza kusaidia kwa sababu surveyor nishajua most of the client anakujanga mara ya kwanza anakuja ofisini anakuta hana karatasi, anarudi mara ya pili, anarudi tena anakuwa amemiss karatasi ingine moja, anakuja mara ya tatu, sasa mara nne ndio tutaenda kwa field work, na by the time client akuja mara nne asha give up. Ndio maana nakwambianga lipa 500 nikueleze ni nini unahitaji. Ukishakuwa na hiyo kitu, mimi sijakuitisha document yote yako, ni knowledge to my knowledge, na siwezi peana for free. Na the reason iko na threshold ya 500 per call ni ili ni differentiate between jokers na wenye hawataki nini, wenye wanataka maybe kuna mtu tu anataka tu kufish for information, anataka kujua. Sasa kama una fish for information, lipa Njogu Surveyor wakati wake 500 nikueleze ili tuweze kusonga. Na civic education hapa sikuji ku advertise for my services. Haja yangu hapa ni civic education, lakini juu kuna wanataka kusaidika zaidi, ndio maana nakujanga hapa. Ukipata hii vida na uko na huyo mzazi wako, uko na huyo mtu mnafanya kazi na yeye, na title deed yake haitokeangi, mnashindanga story, oh, leo sijui kumegonjeka, kuna transfer. The other thing yenye inaweza delayisha title deed na haiwezi delayisha more than one month ni unakuta pale land registry maybe karatasi zao za kutolesha title deed haziko, wanakwambia wana procure, ama unaweza kuta pia pale kwa registry unaweza kuta maybe land registrar hako, na ndio maana tumesema title deed inatokeanga 1 to 21 days. So kama land registrar hako, haezi enda more than 10 days kama hajaachia acting. Tumepatana? So hiyo ndio maneno. Maneno ingine inaweza register pale pale kwa registry, unaweza kuta maybe printer imeharibika, na hiyo printer kuamshwa si vitu zinazidi 1 or 2 months. So ile myth ati hizi shamba zinanga title deed ama sisi huwa tunauza shamba na allotment Letter. Ama sisi tunauzanga na wazee wa nyumba kumi. Hiyo ni maneno na ujue shamba ni title deed. So pata namba Njogu Surveyor, share hii video na hiyo ndio ujumbe na scroll my other videos. Tumesema consultation ni 500 per call. Nimeacha namba yangu hapo, unaweza ni WhatsApp, unaweza nipigia na I'll be able to kukusaidia. Asanti.